Kwanza mabibi na mabwana, bali zenu. Naitwa MGK na mimi ndo msemaji wenu. Kama upo nyumbani mpe bali na mwenzio, kwa wale walio singo, kwa hiyo tega sikio. Tarehe 14 ni siku wapenda nao, yani wale nye wapenzi tu ndo siku yao. Watapena zawadi na kupigana mabusu, mayatima mapenzi hii siku haiwahusu. Tarehe 14 wote mlale mapema, hii ni amri, sio ombi, na mimi ndo nimesema. Ukikutwa nje bana utapata kipondo, kaujui kazi ya sabuni muulize Bakari Nondo. Taarifa kamili naomba tuelewane, kauko singo hiyo siku njiani usionekane, amchelewi kuloga na kutuvunjia nasi. Nyie sikukuu yenu ni siku ya wafanyakazi. Tarehe 14 hamruhusiwi kuposti, kikukamata aise itakukosti. Nyie ndo mnafanya mtandao na katakata eti kuwa single la kumbe usiku mnajibaka. Sasa kama upo single nenda kwa Mwamposa Kawe akuombee upate mtu au tukokotee mawe. Mlo single ndo mnafanya sabuni na panda bei, maana mkienda kuoga kutoka mna delay. Sheria itafata mkondo, hakuna kutia huruma. Mlokuwa single ndo mnaturudisha nyuma. Fanya upate mtu ama unakimbia huduma, yani na ujanja wote unakosa hata msukumo. Kwanza tuligombana siku moja tu kabla ya Valentine. Mwanzo alikuwa sawa na mambo alikuwa fine, nikachukulia poa, ni kawaida mapenzi. Chajabu akanambia nenda kwa shangazi Mbezi, kasema poa kususa mambo ya wanawake, washemu wenu ja ule demu kubababake. Nikaona siwe noma kibishi tu nikauchuna. Usiku unapiga simu nasikia ngoma za Young Lunya. Kasema poa, ngoja nikaze kisoja. Katoka kwa shangazi ndo nikakuta vioja. Kaondoka amevaa shanga kama nne kiunoni. Chajabu alivyorudi shanga tatu sizioni. Wenyewe si mnajua shemu wenu bonge la peace, pia namwamini sana, najua wezi ni chiti, ila alivyoondoka sijui alipatwa na kipi, maana kaenda kwa shangazi karudi na love bite. Da, oya wanangu, yudemu ataniletea kesi. Toka alivyorudi anajua kucheza PS. Shemeji yenu wanangu analeta so, yani katoka kwa shangazi ameanza kunita bro. Karudi na maboksi amejaa mazagazaga, alafu kwenye pocha na iPhone 17. Kamuuliza hiyo pesa ya simu unatoa wapi? Akanambia mama, unajitaka ujitaki. Nikumalize mwaka huu kwangu naona kama mikosi. Kwenye makalio karudi na alama ya makofi. Kuna vitu vingine wanangu siwezi kusema, maana kaniambia wiki ijayo anaenda tena. Mimi wa spika mbele yako, mimi ni mbunge wa jamii, sio mbunge wa wahenga, mimi ni mbunge wa Gen Z. Nimeshakubalika, kwa hiyo haina pingamizi na hoja za kutoa, kwa hiyo nahitaji ulinzi. Kuna kero nyingi kuhusu wanawake wa Sinza. Nadhani ni vyema mngesikiliza. Unamwita geto, bajeti buku 5, anafika geto anaagiza chipsi sahani 5. Hapo nadhani ungenielewa vizuri, mpaka unajiuliza hivi huyu demu ama kuli? Yaani unamwita geto, unamlipia nauli, anakula anashiba, ila kuliwa ndo shughuli. Hapo nahitaji D2 kunipata. Jenzi wanalalamika kuhusu pisi za Tabata. Hili swala kikweli inapigwa vita, unamtoa Dina anakuja na wenzake 6. Mheshimiwa, vingine havivumiliki, unatuma nauli ya huba na kuja na pikipiki. Wengi wa Tabata wanatafuta riziki, basi wakituuzia naomba watupe risiti. Hapo nieleweke, wala sitaki matusi. Mtu usoni mweupe ila miguuni mweusi. Hiyo kero kubwa na sisi ndo tunaumia. Mdada na rangi nyingi utadhani pundamilia, mara kitambaa cheupe, mara samaki samaki. Mtu anashinda viwanja tujue analala wapi. Hili swala linaumiza watu wengi, pisi zinafilisi ndo maana watu hawajengi. Kwali kuna walembo mheshimiwa, sikatai, la anakunywa sana pombe zaidi ya dawa za UTI. Sitaki kuwapotosha mkaniita kipotoshi, na kero nyingi sana, tatizo muda hautoshi mheshimiwa.